بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحوال الناس في صلة الرحم، hali za watu katika kuunga ukoo. Man huwa alwasil wa man huwa almukafi wa man huwa alqati', ni nani mwenye kuunga ukoo na ni nani mwenye kulipiza? Almukafi'u wa man huwa alqati'u wa man huwa alqati'u. Alwasil lirahimihi, mwenye kuunga ukoo wake. Arafahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqawlihi, Mtume amemweleza kwa kauli yake aliposema, lakinna alwasila huwa alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, lakini muunga ukoo wa kweli ni yule ambaye unapokatwa ukoo wake huunga. Yani huyu ni yule ambaye hatazami watu wamemuunga au wamemkata, wamemfanyia wema, yeye anajua huu ni ukoo wangu, wajibu wangu mimi ni kuunga ukoo. Dhabitul wasil lirrahim, kidhibiti cha mwenye kuunga ukoo, antakuna silatuhu liajli llahi ta'ala, iwe kule kuunga kwake ukoo ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Yasiluha taqarruban ila Allah, anaunga ukoo wake kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, wamtithalan liamrihi, na kwa kutekeleza maamrisho yake. Ama idha kanat sila mukafaa wa raddan liljamil, ama ikiwa kule kuunga kwake ukoo ni kulipiza wema aliofanyiwa na kurejesha mazuri, fa innaha laysat bisila, jambo hilo linakuwa si kuunga ukoo. Kama ni yahdi muqabilu alhadiyya, kama yule anayetoa zawadi kwa kulipiza zawadi aliyopewa. Mtu kakuletea gari amekugaia, na ukampelekea kiwanja ukampa, au mwingine akakuletea milioni 1 na wewe ukatafuta kitu kizuri ukampa. Kwa yule ambaye anasubiri ukoo wake uungwe na yeye ndo aunge, huyo anakuwa si mwenye kuunga ukoo, huyo anakuwa ni mwenye kurejesha uzuri. Wayazuru man zarahu wayahjuru wayuqati'u man lam yazurhu, na inakuwa anamtembelea yule ambaye aliyemtembelea na anamuhama na kumkata yule ambaye hamtembelei. Kwa hiyo aina ya mwanzo katika hali za watu katika kuunga ukoo ni alwasil lirahimi, ni yule mwenye kuunga ukoo wake taqarruban lillahi azza wa jalla, anafanya hayo si kwa kulipa wala kwa kurejesha mazuri, bali kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Athani almukafi'u huwa alladhi yu'ti lighairihi nadhira ma a'tahu dhalika alghayr, ni yule mwenye kumpa mwingine mfano wa kile kile alichopewa na mwingine. Fayasilu man wasalahu wa yaqta'u man qata'ahu, anamuunga yule aliyemuunga na anamkata aliyemkata. Wa daliluhu hadith, dalili yake ni hadithi ya Mtume anasema, laysa alwasil bilmukafi, mwenye kuunga ukoo si mwenye kulipa wema na ihsan, walakin alwasila huwa alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, lakini mwenye kuunga ukoo ni yule ambaye unapokatwa ukoo wake na uunga. Qala al-Aini fi sharhihi ma'nahu laysa alwasil rahimahu alladhi yasiluhum mukafa'atan lahum, si mwenye kuunga ukoo wake yule ambaye anayewaunga hao kwa kule kuwapongeza au kuwalipizia wema, ala silatin taqaddamat minhum ilayhi, kwa ule uungaji ambao umetangulia kutoka kwao kwake yeye. Fakafaahum alaiha bisilati mithliha, akawalipizia ile ihsani na wema kwa kuunga na yeye ukoo mfano wake. Aina ya tatu katika watu, walladhi yaqta'u man wasalahu min arhamihi wa min ghairihi, ni yule ambaye anayewakata wale wenye kumuunga yeye katika jamaa zake na wengineo. An yaqta'a arrahim alwajib silatuha min ghairi udhrin shar'i, ni yule mwenye kukata ukoo wa wajib kuungwa kwake pasi na udhuru wa kisheria. Wa an yakuna dhalika bima urifa fi ash-shar'i wal-'urf annahu qati'a, na kwa ile inayokuwa yenye kufahamika katika sheria na desturi kwamba huko ni kukata ukoo. Kal isaat ila arhamihi, kama kuwafanyia vibaya ndugu zake wa karibu, wa adamu al-ihsani ilayhi, na kutowafanyia wema.
Wa uquqihim, na kuwaasi wao, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Anasema waqad takunu al-isaatu ilayhim bilqawl au al-fi'l min darbin wa shatmin wa hajrin wa ibada, na huenda ikawa kule kuwafanyia ubaya wao kwa kauli au vitendo, kwa kuwapiga, kwa kuwasema na kuwashutumu na kuwahama au kuwafanya wao ni watumwa, kuwadhalilisha. Wasailu wasilatu rahim, namna au njia za kuunga ukoo, namna au njia za kuunga ukoo. Na hii tutataja sehemu katika darsa hii na kumalizia katika darsa inayokuja mbele. Ni namna gani ambazo mtu atazitumia katika njia za kuweza kuunga ukoo wake. Asilatu bil af'ali, wasilatu bil maqal, wasilatu bi badli al mal, wasilatu bi wasail al ittisal al hadithiyya. Kuunga ukoo kwa vitendo, kuunga ukoo kwa kauli, kuunga ukoo kwa kutoa mali na kuunga ukoo kwa kutumia njia za mawasiliano hizi ambazo zipo katika jamii leo. Asilatu bil af'al, asilatu bi aziyara, kuunga ukoo kwa vitendo ni kuunga ukoo kwa kuwatembelea ndugu. Watu'tabar min ahammi wasaili silati rahim, na hii inazingatiwa ni katika aina kubwa ya kuunga ukoo. Wa hiya qasdu almurur ikraman lahu wastinasan lahu, nayo ni mtu kukusudia kupita kwa ndugu yake na jamaa yake kwa kumkirimu na kujiliwaza naye au kumliwaza. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, wa huwa yu'addidu wasail as-sila. Anasema al-Imam an-Nawawi alipokuwa akitaja zile njia za kuunga ukoo, anasema taratan takunu bilmal wa taratan bilkhidma wa taratan biziyarati wassalam wa ghairi dhalika. Muda mwingine inakuwa kwa mali na muda mwingine kwa kufanya khidma, mtu akenda anajua bibi yake mgonjwa, akama kama mwanamke akapiga deki, akamfulia, akasafisha, akaika nyumba sawa, akampikia. Wataratan biziyara, na muda mwingine kwa kumzuru tu, mtu akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anatembelea wakwe zake, anatembelea babu yake, anatembelea marafiki wa baba yake au marafiki wa mama yake au wale ambao walikuwa hapo karibu katika familia, ziyaratu wassalam wa ghairi dhalika, na mfano wa hayo. Qala ad-Dimyati wa takunu silatu ar-rahim bil mal wa qada'i al-hawaij waz-ziyara walmukataba walmurasala bisalam wa nahwi dhalika. Na inakuwa pia kuunga ukoo kwa mali, mtu akatoa mali yake kuwapa wenzake katika familia, na kukidhi haja za watu na kuwazuru watu na kuandikiana barua na kutumiana meseji, kwa kupeana salamu na mfano wa hayo. Waqala al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, anasema wasilatu al-aqarib bima jara bihi al-urf واتبعه الناس لأنه لم يبين في الكتاب ولا السنة نوعها ولا جنسها ولا مقدارها. Na kuunga ukoo ni kwa kile chenye kupita katika desturi za watu na watu wakifata kitu hicho, kwa kuwa hapajabainishwa katika Qur'an wala Sunna aina zake wala jinsia yake hiyo kuunga ukoo wala kiwango chake. Walidhalika yarji'u fiha al-'urf bima jara bihi al-'urf, na kwa ajili hiyo panapita ndani yake katika desturi kile ambacho ni kupita katika desturi, annahu silatu, ambao huko ni kuunga ukoo, fa huwa sila, itakuwa ni kuunga ukoo. Wama taarafa alayhi an-nas annahu qati'a fa huwa qati'a, na kile ambacho watu washakitambua kwamba huko ni kukata ukoo, itahesabika hiyo pia ni njia ya kukata ukoo. Ya pili, wa huwa al-akhiru fi hadhihi al-jilsa, as-sila biijabati ad-da'wati ila at-ta'am wa ghayrihi, kuunga ukoo kwa kuitikia mwaliko wa chakula, wa walima na vinginevyo. Idha kanat ad-da'wa mashru'a, itakapokuwa mwaliko huo ni wa kisheria. Walijabatu haqqun min huquqi almuslim, na kuitikia ni haki katika haki za Muislamu. Wa khasa da'watu walimatu al-urs, hasa hasa walima wa harusi, ukakuwa mwaliko wa walima wa harusi, fahiya wajibatun ala kulli muslimin mad'un ilayha bi'ainihi wala yakunu fiha munkar, ni wajib kwa kila Muislam aliyealikwa katika mwaliko huu, yeye mwenyewe amepewa, si kwamba Waislamu wote waje au ukoo mzima, yeye akaambiwa fulani ni njoo katika walima huu, na haiwi ndani yake kuna mambo maovu. Anasema Ibn Qudama rahimahullah, inma tajibu al-ijabatu ala man uyina bid-da'wa, inawajibika kuitikiwa yule ambaye aloainishwa katika Ule mwaliko, bi an yad'u rajulan bi'ainihi au jama'atun muayyanin, kwa kule kumwalika mtu mwenyewe kwa dhati yake au ikawa kikundi cha watu kwamba watu fulani naomba wahudhurie wote. وقال أيضا: إذا دعي إلى وليمة فيها معصية كالخمر والزمر والعود ونحوها وأمكنه الإنكار لزمه الحضور والإنكار. Ikiwa ataalikwa katika harusi walima, ndani yake kuna maasi kama pombe na mazumari vya ngoma na mfano wake, na yeye akaweza kupata fursa kukataza mambo hayo, itamlazimu kuhudhuria na kukataza, liannahu yuaddi fardhain, anatekeleza fardhi mbili, ijabatu akhihi almuslim wa izalatu almunkar, kuitikia wito wa ndugu yake Muislamu na pia kuondosha uovu. Wa illa yaqdir ala alinkar lam yahdhur, na ikiwa hana uwezo wa kupinga na kukanusha yale mabaya ya kufanya asihudhurie. Wa idha kana min arhamihi yakunu qad adda fardan thalithan wa huwa silatu rahim, na ikiwa katika waliomwalika ni katika ndugu zake atakuwa ametekeleza fardhi ya tatu, nayo ni kuunga ukoo. Kwa hiyo ni mambo muhimu ndugu zangu katika kuyafahamu Uislamu, namna gani tutapata ujira kwa Mola wetu wa kuunga koo zetu na kuwa na mapenzi baina yetu. Nasallallahu as-salamata wal afiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.